Ulikuwa mgumu sana sana kwa sababu pia kama hapo awali niliposema kwamba tulikuwa tuna changamoto mbili tatu, ikiwemo wachezaji wetu kuwepo jeshini, wengine kuwepo timu ya taifa, lakini pia nakuwa na majeruhi. Tuna wachezaji wawili ambao first 11 ambao ni pia ni majeruhi, lakini tunashukuru Mungu timu ilijipanga vizuri. Siku ya leo tulikuwa tuna ari, tulikuwa tunaamini kabisa kwamba lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo wachezaji wamepambana, benchi la ufundi limepambana, na hiyo ndio dhima ya klabu ya Yanga kwamba tuna malengo makubwa. Hapa katikati tuliteleza kidogo, lakini watu leo wameona tulikuwa tunashinda hata zaidi ya goli mbili au goli tatu, lakini tunashukuru Mungu, alama tatu, na tunajiandaa kwenda Arusha kwa mchezo unaofuata.
Bwana Thabit Kandoro, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na Yanga Princess ni pamoja na wewe. Mara baada ya matokeo haya mmeshasahau shida zenu hata kiasi cha kuto kufikiria tena masuala ya usajili?
Hapana, kwa sababu tunapoelekea ni kuhakikisha kwamba timu zetu zote, aidha ni timu kubwa, timu ya vijana under 17, under 20 ama Yanga Princess, zote ni kwamba yoyote anayevaa jezi ya klabu ya Yanga ni lazima iwakilishe vizuri. Kwa hiyo tuna malengo makubwa ya kuhakikisha kwamba hii timu inafanya vizuri, na kama unavyoona ni changamoto za hapa katikati. Sio jambo rahisi kumtoa mchezaji ambaye anakupa magoli 35 kwa msimu, na ni dirisha limeshafungwa na unakubali kumtoa na bado uko kwenye mashindano. Kwa hiyo unaweza ukaona dhumuni letu, lakini ni changamoto ya timu kubwa, tumekubali na tunaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Na mara baada ya mchezo huu sasa, Yanga Princess mnaendelea na harakati mkiwafuata the Tigers kule Arusha. Maandalizi pengine mmeshaanza kuyafikiria mara baada ya mchezo huu ama mipango?
Kila kitu kilikuwa kimeshapangwa. Kwa hiyo sasa hivi nadhani kuanzia tarehe 27 timu itaanza kuelekea Arusha, na ninawaomba mashabiki wetu, wanachama wa kaskazini kule waipokee klabu yao kwa ajili ya kutoa support ili tupate ushindi. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu, lakini kule tumeshaanza kufanya maandalizi na kila kitu kinaenda vizuri.
Shukrani.
Asante sana.
Sasa kaka.
It's not a game, it's a rage thing.